Tu. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Kwa kila neno ambalo linatokana na kinywa cha Mungu Baba wetu. Baba, katika jina la Yesu, nena na mioyo hii jioni hii, e Bwana, baada ya shughuli zote za mchana, tumeona tuje miguuni pako Bwana, ili tukasikie neno moja tu ambalo Mungu unataka kusema na mioyo yetu. Hebu nena na kila mmoja wetu Bwana, tunapoenda manyumbani mwetu, neno hili likatupe matumaini ya kuendelea kuishi na kukungoja wewe, ya kuendelea kutumikia wewe, kwa sababu wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu mkuu, haulinganishwi na Mungu mwingine. Akili zako haziwezi kuchunguzika. Wewe ndiyo muumba wa kila kitu, wa mbingu na nchi na vilivyomo vyote, sisi tukiwemo Bwana, ukatuumba kwa njia spesheli tu, ukiwa na maana ya kwamba tukakuabudu wakati wowote tunapopata wakati na muda na nafasi, tukaweze kukuabudu wewe. Na ndivyo tumefanya Bwana jioni hii, tunapokuabudu nawe unatoa neno moja ambalo Bwana linatulaza na matumaini jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Everybody say, wapendwa, Yesu mwenyewe anaposema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitaliweza. Na hili kanisa ambalo Yesu anazungumzia ni wewe pamoja na mimi. Yesu akatangulia kuahidi ya kwamba yeye mwenyewe atalijenga kanisa lake kwa mikono yake mwenyewe, atalijenga, atakujenga wewe pamoja na mimi, atatufanya tuwe mwili wa Kristo. Na akasema kanisa hilo ambalo mimi mwenyewe nitalijenga, malango ya kuzimu haitaliweza kanisa hili. Hili ni kumaanisha ya kwamba Yesu alitangulia kujua na kuona kwa umbali ya kwamba kanisa hili litamenyana na pingamizi ya mwovu shetani, ya kwamba kanisa hili litakumbana na vita ambavyo viko hapa duniani. Kanisa hili litazuiliwa na nguvu za giza. Lakini Yesu akatangulia kuahidi ya kwamba hakuna malango, hakuna nguvu, hakuna uwezo wa giza ambayo itawezana na kanisa hili. Hakuna nguvu za giza ambazo zitawezana na wewe mwana wa Mungu. Hakuna nguvu za kutoka kuzimu ambazo zitainuka hata zikae ni kubwa kiwango gani, litaweza kukushinda mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And that is why in 2 Corinthians chapter number 10, verse number 3, the Bible says, for though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. Even though we walk in this flesh, when it comes to warring, when it comes to fighting, we do not fight in the flesh. Licha ya kwamba sisi, mimi pamoja na wewe mpendwa, tunaishi katika mwili huu, licha ya kwamba mimi pamoja na wewe tunakumbana na vita vya mwili huu, wakati ambapo inafika ili tukaweze kupigana na adui wote ambao wako katika maisha haya, ambao wako katika ulimwengu huu. Tunaishi katika ulimwengu ambao uko poisoned. We are living in a world which is already poisoned by the works of the enemy. And these works of the enemy is targeting our lives, is targeting you, your good health.
Lakini neno la Mungu likasema ya kwamba ingawa tunaishi na tunatembea katika mwili huu, ingawa tunaishi na tunakula katika mwili huu, tunakumbana na hitilafu za maisha hii, tunavuta hewa ambayo imechafuka, tunakunywa maji ambayo si mazuri, tunakula vyakula ambavyo tayari viko na sumu ndani kulingana na kazi ya mwanadamu. Tunaenda kununua sokoni hapa sukuma wiki, hatujui sukuma wiki hii ilikuwa imepandwa kwa sewage ama kwa mchanga gani. Sukuma wiki hii inanunyishwa na madawa tofauti tofauti, insecticides, fungicides, madawa ya barafu, madawa ya wadudu, madawa ya mbolea. Hii yote, hizi chemicals zote zinaingia katika vyakula ambavyo tunakula, na hizi vyakula tunavyokula vinaingia katika mwili wetu na zinalete sumu, zinalete madhara tofauti tofauti. Tunatembea katika dunia hii, tunapita mahali ambapo pameteleza, tunapita mahali ambapo watu wanasema hii na hii. That is the poison that is in this life. Inatubidi tupigane vita. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba licha ya kwamba tunaishi katika mwili huu, licha ya kwamba wewe unatembea, ni mwili ndio unakutembeza. Hata wewe ndio ufike hapa saa hizi, ni mwili wako umekuleta. Ndio ukaweze kumsifu Mungu na sauti, ni mwili ndio imefanya hiyo kazi. Lakini wewe mwenyewe sio mwili, wewe mwenyewe sio nyama hizi ambazo unaziona. Wewe mwenyewe uko ndani, unaishi kama roho wa Mungu, unaishi ndani ya mwili huu. Na yale ambayo mwili huu unapitia, yale ambayo mwili huu unakumbana nayo, wewe unahisi, unasikia hiyo uchungu kwa sababu unaishi katika mwili huu. Lakini neno la Mungu linatuambia licha, even though we are living and walking in this flesh, when it comes to fighting our battles, Bible says we do not war according to the flesh. Hatupigani vita kulingana na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita vingi ambavyo shetani anakutupia in the physical. And as a child of God, you have to rise up and fight. When an enemy comes in your house, you don't just sit there and keep quiet. Adui anapokuvamia katika nyumba yako, hauketi tu hivyo na kulala chini. Ni lazima unatafuta namna ya kushindana naye ama ya kuponyoka. Kwa hivyo nasi, kwa sababu Yesu akasema kuna malango ya kuzimu, kuna vita ambavyo vinatoka kusimuni kwenye giza, na hizi vita vinatulenga sisi, vinatulenga sisi nafsi zetu, zinalenga hisia zetu. Hiyo vita inalenga fikra zetu, hiyo vita inalenga na hata mioyo yetu. Na ni lazima tuamke ili tukaweze kupigana. We must fight these battles. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeambiwa namna yetu ya kupigana sio ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambavyo tunakumbana navyo, sisi size ya miili yetu haitoshani na kiwango na magnitude ya vita ambavyo tunakumbana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ambayo yako hewani, hatuna nguvu ya kimwili ya kupigana nayo. Yale maneno ambayo tunayasikia kutoka kwa watu, hatuna nguvu ya kuinuka kupigana nayo. Neno la Mungu limesema we do not war according to the flesh. Verse number 4. Why are we not battling? Kwa nini hatupigani vita vyetu kimwili? Kwa sababu kila vita ambayo unapigana ni lazima utumie silaha. Ni lazima uchukue shoka ama fimbo ama mawe ama kiboko ama chochote, silaha ama mkuki, risasi, bunduki na vitu kama hivi. Hizo ndio silaha za vita. Lakini tunaambiwa kwa sababu sisi hatupigani kimwili, hatutumii nguvu hizi, iko sababu tusitumie nguvu hizi kupigana vita ambavyo tunakumbana nazo. Mstari wa 4 inasema, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds. Kwa sababu silaha zetu sio za kimwili, tunaambiwa hivyo. Silaha ambazo tunazitumia kupigana vita, wapendwa, sio za kimwili, sio rungu. Maana na vita vyetu pia sio vya mwili. Our warfare is spiritual. Paulo akasema katika Waefeso 6, akasema basi tuvae silaha kamili, na silaha zetu wakati ambapo tunasikia kulemewa, ni lazima tuchukue silaha ambazo sio za kimwili, sio kukunja ngumi, sio kuchukua kiti, sio kuchukua mawe, sio kutumia mdomo na matusi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa silaha zetu sio za kimwili. Na ukisoma Waefeso 6 mstari wa 12 ukiendelea, Paulo akaorodhesha aina ya silaha ambazo sisi tumepewa. Tumepewa haki katika viuno vyetu, truth in our waists. Na katika kifua chetu tumepewa righteousness, haki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia vita, ni silaha gani unazitumianga wewe kupigana na hiyo vita ambayo unasikia uko ndani? Maana ile vita ambayo unaziona ni physical, chanzo chake ni kiroho. So if you concentrate on the physical, what you are seeing with your eyes, ukiangalia na kutazama yale ambayo unaona na macho yako, basi utashindwa hizo vita kabla uanze kupigana. Maana chanzo cha hiyo vita ambayo unaiona na macho haitokani kimwili na kinyama, inatokana wapi? Kiroho. And that is why ndio upigane na vitu ambavyo vinatokana na kiroho, ni lazima uvae silaha ambayo si ya kimwili. Paulo anasema unavaa kichwa chako, unavaa helmet ama kofia ya wokovu. Katika mkono wako unakuwa na ngao ya kuzuia mishale ya shetani, ambayo ni nini? Ambayo silaha ambayo inazuia mishale ya shetani mkononi, ngao. Kichwa unavaa kofia. Kofia ya nini? Kichwa, mawazo yako, kwa sababu vita vingi vinatokea kwa mawazo. Sasa Paulo ametuambia vita vyetu si vya nyama, ni lazima tutumie silaha ambayo inakubalika kiroho. Ukisikia mawazo yako kuna shetani, kuna vita vinaendelea, mawazo imejaa mpaka kichwa kinataka kuruka kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Tumeambiwa kwa kichwa tuzuie na nini? Kofia ya nini? Kofia Ya wokovu. Na ile mishale ambayo itakuja kwa kifua utazuia na nini? Utazuia na breast, yani chepeo, dirii ya haki. Dirii ya haki maishani mwako. Ukitaka kushinda vita ni ukuwe na haki, uvae uhaki. Haki ni kufanya mambo kwa njia ambayo inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ushinde vita. Lakini kama unafanya mambo yako kwa njia zingine, kwa njia ambazo hazikubaliki na Mungu, si haki, basi ujue ya kwamba wewe tayari uko exposed. Vita ambavyo uko unapigana hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuuzia mtu kitu, uuze kwa bei tu ya haki, si ndio? Uuze tu, yani bei. Kufanya biashara si ni sawa? Lakini sasa unakuta mtu, unaangalia tu mtu na hivi unasema huyu haelewi kitu. Huyu sasa ndio atasuluhisha shida zote zenye nimeamuka nazo leo. Huyu vile anakaa, Hii unauza nini? Hii kama wewe sitakufanyia pesa mingine 2,000 tu. Kweli kweli kweli, hii kitu yenye unauza 2,000 ni ya 2,000. Na we mwenyewe unajua tu kwa soko mahali ulienda ukakomboa walikupea 250. 250. Itoe 2,000 kwa huyo mtu. Hiyo ni ungwana kweli? So unagonga kwa mtu kwa ukihurumia yeye bwana. Unahurumia kwa huyo mtu. Yaani tunafanya biashara tupate faida, si ndio? Lakini faida hii tunapata ambayo ni ya haki. Umepiga hesabu, umesema hii transport yenye nilitumia kutoka nyumbani nikaenda nikachukua ilikuwa pesa ngapi? Okay. Na vile nimetoka huko kurudi tena ilikuwa pesa ngapi? Hii. Na license ya kuweka hii kitu ilikuwa pesa ngapi? This much. Na ili sasa niuze hii kitu inirudishie faida na ikave hizi expenses, nitamuuzia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haki, kufanya haki kumbe ni silaha ambayo tunatumia kupigana nayo vita ambavyo shetani anainua maishani mwetu. Wakati vita zinainuka na unaanza kupiga nduru, Mungu anaanza kufanya hesabu. Vile ulifanya hii, ulifanya haki. Vile uliambia huyu ya kwamba mzee wake anatembeanga na mwanamke mwingine na ni uongo, hiyo ilikuwa ni haki. Unataka tu kuvuruka hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unafanya mambo ambayo si haki, kumbe inafungua mlango ili vita vinapoinuka hautaweza kuzima. But when you are a righteous woman, you are a righteous man, wewe ni mtu wa haki, wakati vita vinapoinuka unasimama na haki yako. Na unaona hata kama ni kesi umepelekwa kotini, unaona judge anaangalia hii, anaona hiyo si haki, huyu mtu hana hii makosa, na utakuwa umeshinda vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kufanya mambo kwa uhaki, unajua ukisikia righteousness na haki unaweza kushangaa hii ni nini? Mungu anaposema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki, unajiulizanga inakuanga haki gani? Haki ni kufanya tu mambo kwa njia ambayo inakubalika. Kwa njia ambayo inakubalika. Hiyo ndiyo haki.
Wewe unaamkanga saa 10 na saa 11 asubuhi, umeganda tu unga vizuri, lakini mafuta ya transformer ya transformer hii ya stima ndio ulienda ukachota, unapigianga naye na unauzia watoto wa watu na wanaume wa watu, na wanakula wanamaliza, na unasema asante Bwana, asante Yesu. Vita vitakapoamka hautaweza kuzima, kwa sababu kila ambacho unafanya si haki. Bwana Yesu asifiwe. Si haki, si haki. Wewe unajua tu hii nyama ya kuku yenye unauza hapa sokoni unachoma ni flamingo. Lakini unasema hizi kuku zangu ni za great. Yeah, hii ni kubwa. Hata watu wenyewe wananunua wanasema hii nyama, hii mguu ya kuku ni mrefu aje. Unasema usijali. Na unajua tu unaendanga Nakuru Flamingo ama Chetoto. Hizi zinakuanga Kitale, hizi zenye zinakuanga na poch hapa. Hizo ndio unatafutanga. Haununui. Wewe ni kusitupia tu sumu. Tena namna ambavyo umechinja hii kuku yako ni mbaya, umeipea sumu ikakula ikakufa. Sasa umechinja, umeanika hapo sokoni. Je, hii ni haki? Sasa wakati vita vinainuka, na tunaambiwa vita vyetu si vya nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Hii vita, mpendwa, utashinda. Let us put on. Let us war according to the standards ambazo Mungu ametuambia. For our weapons are of warfare are not carnal, but mighty in God. These weapons, hizi silaha ambazo tunakuzia hizi, tunaambia kwamba they are mighty in God in pulling down strongholds. Hizi ngome za mwovu shetani, you don't need AK-47. You just need these simple instruments or tools for fighting our battles. Tumeambiwa tu kichwa, mawazo, funika na nini? Na kofia ya wokovu. Mkononi uwe na ngao. Hii ngao ni nini? Ni ya imani. Miguuni tuwe tumevaa utayari. Miguuni petu, si ndio? Tuwe tumevaa utayari wa kupeleka injili ya amani. Unasikia? Injili ya amani. Lakini watu wengine katikati yetu, udaku inakuchomanga, inaweza yani udaku inaweza kukuchoma mpaka ukaamka saa 6 usiku. Ukaenda kwa Esther. Ati Esther AC AC. Niliona hii sitalala kama sijakueleza. Kwanza unauliza umesikia nini? Na sasa, na kwa sababu Esther pia anapenda mshene, anasema wapi vile nimetembea mchana yote, alafu anasongesha kiti, hebu keti chini unipee uhondo. Oh, hii uhondo ndio itakumaliza. Huyu mtu si ati anakuletea habari nzuri. Ati mimi hata kweli kabisa nikasikia tu huyo mama akasema hii kitu, nikasema hata kama hakusema kwangu, kweli kabisa, hata kama ni mimi hata Hata kama ni kweli kabisa, hata kama ni mimi. Hey, hiyo kitu iliniuma. Nikasema hii siwezi kulala kabla nikwambie. Ni nini? Ni nini alisema namna gani? Yaani hata sijui nianze namna gani. Wewe vile umetoka tu huko kwako, haujui vile utaanza kumwambia hii story.
Alafu naifanya takatifu hati, lakini umuombee tu.
Eh?
Muombe tu.
Ati yenyewe si kwa ubaya. Unaona mtu mmoja anasema tu ati mimi sina ubaya kabisa, mimi sina ubaya. Hauna ubaya na umekuja saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeambiwa silaha hii ambayo umevaa katika miguu yako, utayari wa kupeleka injili ya amani. Ile kitu ambayo imekusukuma uende mpaka saa 6 hii, kama ni injili ya amani, basi itakuwa ni vizuri sana umefanya. Lakini kama ni ya kuvuruga, Biblia ikasema ya kwamba wale ambao watawakosesha hawa wadogo wangu, itakuwa ni vizuri mawe, jiwe ya kusagia ngano lifungwe kwa shingo yao na litupwe kwa maji baharini. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Najua wewe haujaelewa. Yaani ufungwe kamba kwa shingo na upande mwingine wa kamba ifungwe jiwe saizi hii. Hii ni kidogo. Jiwe kubwa ifungiwe hiyo kamba na ianze kubiringishwa. Ipiringishwe, ipiringishwe na itupwe baharini. Sasa hiyo jiwe ikitupwa baharini, wewe utakuwa wapi? Itaenda na wewe, hizi ndio. Na inahakikisha kwamba ukiwa umezama kwa hiyo maji hauwezi fufuka, kwa sababu jiwe limekushikia chini kwa hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe utayari wa miguu yetu kukua wepesi. Miguu yetu inatakana iwe nyepesi ya kupeleka habari nzuri. Na imagine hiyo ni silaha ambayo tumepewa. Habari nzuri, miguu yetu ikiwa na haraka ya kupeleka habari nzuri, ya kupelekea mwenzako, basi hiyo kumbe ni silaha ambayo Bwana ametupea. Silaha zetu sio za nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na mkononi, mkono moja iko na ngao, mkono mwingine iko na upanga. Upanga wa nini? Wa Roho, ambayo ni nini? Upanga wa Roho sio kitu ingine, sio kunena kwa ndimi. Hiyo si ndio upanga. Upanga wa Roho wa rohoni ni nini? Ni neno la Mungu. Biblia iko na neno la Mungu. Ukitembea na hiyo, kumbe ni silaha. Shetani akikwambia hivi, unaangalia neno la Mungu nalo linasemaje. Shetani akikwambia geuza hii mkate, hii mawe ikuwe mkate na ukule, unatafuta neno la Mungu linasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu. Na unajua sasa ukisikia hiyo majaribio ya Yesu unasema sasa hiyo ilikuwa ya Yesu. Shetani alijua Yesu tu ndiye anaweza kubadilisha mawe ikakuwa mkate, lakini mimi shetani hawezi kunijaribu na hiyo. Unajua shetani anaweza kukujaribu namna hivyo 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 tu, ubadilishe mawe iwe mkate kwa njia nyingi. Kuna njia nyingi tu shetani atakwambia ubadilishe mawe ikiwe mkate. Ziko njia, ziko njia. Na hilo Ndilo neno la Bwana. Tunapoweka